Nchi za Tanzania, Msumbiji na Afrika Kusini zimesaini makubaliano ya kushirikiana katika kupambana na uhalifu wa baharini ambao unatishia ustawi wa uchumi katika ukanda wa kusini mwa Afrika. Tupate taarifa zaidi.
Wakati wa kusaini makubaliano hayo ambayo yatayashirikisha majeshi ya nchi hizo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete amepongeza hatua hiyo na kuongeza kuwa uharamia umesababisha meli kutumia njia ndefu huku gharama za bima zikiongezeka na hivyo kutishia ustawi wa uchumi.
It is a lot of impact on the cost of maritime shipping. Insurance premiums have increased. Ships now take longer routes in order to evade possible pirate activities. Since we are all affected, then I congratulate you on conceiving the idea of working together in this fight. But of course, our biggest appreciation is to South Africa, because when we brag that we can do it, in fact, we are saying we have with us South Africa. You have the bigger naval capacity to handle, to have to deal with this matter. So we highly appreciate this.
Akizungumza mara baada ya kusaini makubaliano hayo, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa nchini Mheshimiwa Hussein Mwinyi pamoja na Meja Jenerali S. Omari wamesema hatua hiyo itasaidia kupunguza tatizo la uharamia katika bahari ya Hindi, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2010 jumla ya matukio 29 yaliripotiwa na mwaka 2011 matukio 9 yaliripotiwa.
Nchi zinazohusika ni Tanzania, Mozambique na South Africa. Lengo na madhumuni ya mkataba huu ni majeshi yetu kushirikiana ili hatimaye tuweze kupambana hususan na uharamia ambao kama nilivyosema, kwetu sisi Tanzania tumeshakuwa na matukio mengi sana, 29 mwaka wa 2010 na 9 mwaka jana. Kwa hivyo madhumuni yetu ni kwamba tukishirikiana kwa pamoja, majeshi ya nchi tatu, tutaweza kukabiliana na tatizo hili kwa urahisi zaidi.
Sisi kama tulivyosikia pale kwamba tuna matukio kama 29 yalitokea mwaka juzi, 9 yametokea mwaka jana. Bahati nzuri mwaka huu hajatokea tukio lolote. Na kwa mkataba huu sasa, kwa kuwa tunajua kwamba swala hili huwezi kulifanya peke yako. Hata ukiangalia wenzetu kule kaskazini ni nchi nyingi, ziko zaidi ya nchi 20 ziko pale Gulf of Aden na Coast of Somalia. Kwa hiyo wao wanashirikiana kufanya hii kazi.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi wa Msumbiji akizungumza kwa niaba ya waziri mwenzake wa Afrika Kusini amesema kwa kuweka nguvu za pamoja katika kukabiliana na uharamia ni dhahiri zoezi hilo litafanikiwa.
Nchi zetu zinakingwa na uwezo wetu. Kwa hiyo hivyo hivyo na uwezo wetu, na itabidi tuongeze tutumie manufaa tupate vifaa vingine vya kukinga nchi zetu, lakini hatuwezi kuacha nchi kwa kusema hatuna vitu ili tuache watu waingie, haiwezekani. Hiyo tutafanya kazi.
Katika tukio jingine, Rais Kikwete amemwapisha Mheshimiwa James Alex Msekela kuwa balozi wa Tanzania nchini Italy, zoezi lilofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.
Balozi wa Sudan nchini ameelezea nia yake ya kutaka kuimarisha ushirikiano baina ya nchi yake na Tanzania. Mwanahabari wetu Abdulhamid Njovu ameandaa taarifa inayosomwa studio.
Balozi wa Sudani nchini Tanzania Dr. Yasir Mohamed Ali amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipomtembelea ofisini kwake mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi. Amesema kuna kila sababu kwa nchi za Afrika kushirikiana na kusisitiza kuwa vyombo vya habari vya Afrika vina wajibu mkubwa kuhamasisha ushirikiano huo na kutoa habari kuhusu maendeleo, tofauti na vyombo vya habari vya nchi za magharibi zinazotoa kipaumbele habari kuhusu matatizo.
We've got a big responsibility for me as a new ambassador and to be closer to you and to furnish you with information and to bring you together with our brothers both in north and south, to reflect the reality, because we'd like to be together, to cooperate together. So an initial step is to understand each other in the right way. That's why, I lay great importance for your role to understand each other and to come together.
Hata hivyo, Bwana Mengi amesema si vema kuwalaumu waandishi wa habari wanaoandika kuhusu migogoro kati ya wananchi na viongozi wanaoingia madarakani kwa nguvu na kati ya wananchi na viongozi wanaohujumu na kufuja rasilimali za taifa kwa faida yao.
I can see some conflict between the leaders and the common man in the street.
Yeah.
I can see cases where there is, on one hand, the leaders want power. On the other hand, the common man wants peace. And I'm not saying that you can't get power peacefully, but sometimes the leaders want to grab the power, they want to hold on to the power, even when the masses, when the people are suffering. So there is this big conflict now, the power and peace.
Yeah.
The leaders want to hold on the peace, on to power as long as possible at whatever cost. The second conflict which I see between leaders and the common people is the issue of resources.
Yeah.
The leaders want to use resources for their own benefit. Some of them plunder the resources. They steal resources. So they are accumulating, they are using the resources for personal enrichment. On the other hand, the common people want the resources for development. So where people report, whether local journalists or foreign journalists, if they report on these conflicts between the leaders and the people they lead, in terms of the leaders being hungry for power, and
Yeah. Yeah. Yes. Especially in our region, the Middle East.
exactly, they want power at any cost.
Yeah.
So we should not blame those journalists.
Yeah.
So the truth is that there are matters which must be resolved internally, and the greatest crack in a society is when there's internal conflict among the people themselves.
Yeah.
We can stand together as Africans and fight the external forces. But when it comes to internal conflict, internal fights among the people themselves, it becomes very, very difficult indeed for us to blame the outside world.
Aidha, balozi huyo amesema tangu nchi yake ianze kuzalisha mafuta imeendelea katika sekta mbalimbali na ndiyo maana inapenda kushirikiana na nchi nyingine za Afrika.